Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mbunge wa jimbo la Ulanga mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham ametoa madai yake juu ya wakala ya barabara mkoani humo kushindwa kutatua changamoto za miundombinu ya barabara iliyoharibika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha wilayani humo, hali inayosababisha kuwepo kwa mkwamo wa kiuchumi kutokana na kupanda kwa bidhaa mbalimbali inayosababishwa na changamoto za usafiri na usafirishaji wa bidhaa. Akitoa madai hayo mbele ya waandishi wa habari mkoani Morogoro, Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham, mwakilishi wa wananchi jimbo la Ulanga, amesema amekuwa akitoa taarifa mara kwa mara kwa meneja wa wakala ya barabara mkoani Morogoro Mhandisi Kyamba Alinanuswe juu ya kutopitika kwa barabara na kusababisha kukwama kwa shughuli, lakini taarifa zake zimekuwa zikipuuzwa, huku akisisitiza uwajibikaji duni kwa baadhi ya watendaji wa serikali licha ya mvua hizo kusababisha maafa kwa wakazi wake na kaya zaidi ya 700 kukosa makazi, lakini kumekuwa hakuna ushirikiano katika hilo.
Watendaji wako kwa ajili ya kutetea vibarua vyao na sio kuwahudumia wananchi. Ingekuwa kazi yao ni kuwahudumia wananchi, wangeweza kufikiria jinsi gani wanaweza kutusaidia hizi barabara. Jana nimetoka jimboni, kuna mto unakula barabara kabisa. Tumetoa taarifa zaidi ya mwezi mzima. Tumewaambia TANROADS, tafuteni eneo ambalo mnaweza kuchepusha hii barabara. Ikitokea barabara hii imekatika, basi wananchi hao waendelee kupita hata kama ni kwa pikipiki. Leo ni mwezi mzima hakuna aliyejitikisa, hakuna TANROADS aliyefika. Na jana nimepita, leo ninapozungumza kuna uwezekano ile barabara ikawa imekatika na kusababisha mawasiliano kuwepo kabisa katika jimbo la Ulanga, hususan kutoka Ifakara na majimbo mengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaongea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu mimi sio mbunge, mara yangu ya kwanza kuitisha press conference, lakini inaniuma kiasi ambacho nimeamua kufanya hichi ambacho nimekifanya. Morogoro inazalisha zaidi ya 20% ya chakula nchi hii, lakini kila siku serikali inaita kwamba Morogoro ni mkoa kimkakati, lakini wanausahau kama ni mkoa kimkakati. Ukizungumzia jimbo la Ulanga, Malinyi, Mlimba, Kilombero, tuko kama kwenye chupa hivi, na tulishatoa maombi yetu, tunahitaji mkoa wa Morogoro ufunguke. Otherwise leo tungekuwa tunapata msaada, kungekuwa na barabara. Kuna barabara ya kutoka Mahenge kwenda kutokea Liwale, haizidi kilomita 100, unaweza kuunganisha mikoa ya kusini kwa Malindi, Mtwara, ingeweza kufunguka. Lakini tuna barabara yetu ya Malinyi kwenda kutokea Namtumbo. Tungeweza kuwa napata njia mbadala ya kuja kupata bidhaa kwenye jimbo la Ulanga. Tuna barabara yetu kutoka Mlimba kwenda kutokea Njombe, ni barabara za kimkakati ambazo serikali kila siku imekuwa ni ahadi. Barabara yetu ya Malinyi imepitishwa na ambayo imeunganishwa na barabara ya kwenda Mahenge, lakini kila siku ni ahadi, hela hazitoki, kusababisha wananchi kukosa imani na serikali yao. Tukiachana hayo, bado pia tuna changamoto kubwa sana ya watendaji wetu, na nafikiri ni dhana mbaya na inasababishwa na serikali yetu labda kwa sababu sheria za hiring and firing zimekuwa ni mbaya. Sheria za kuajiri mtu na kumfukuza zimekuwa tu hazifanyi kazi vizuri. Ifike wakati itoshe kwamba sisi Malinyi, Mahenge, Ulanga na majimbo ambayo yako pembezoni ya nchi hatuhitaji watu wajinga, hatuhitaji watendaji wajinga ndio tuletewe sisi. Unakuta mtu amefanya adhabu, amefanya tukio labda Dar es Salaam, amekosea kufanya kazi, adhabu yake apelekwe Ulanga, apelekwe Malinyi. Kwa hiyo sisi ndo tunahitaji watu wajinga kuja kutusimamia. Miradi yetu haikamiliki kwa wakati. Ukiuliza unakuta mtendaji hana uwezo au aliharibu sehemu fulani. Afisa mipango kwa mfano, afisa mipango maana yake unajua sio cheo kidogo. Ukisema mipango, wewe ndio unaleta mipango ya kuleta maendeleo katika jimbo, katika wilaya. Umefanya kazi miaka 20, hakuna mtu aliyekuja kufanya assessment kwamba ulikaa wilaya fulani na wilaya ile ilisogea kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Tunaposema maafa, sijui watendaji wetu wanachukulia maafa ni kitu gani. Tumetoa taarifa mara nyingi, tunaona mawaziri wanapokuwa wameenda kwenye majimbo mengine. Tunaposema maafa, sisi jimboni kwetu zaidi ya nyumba 70 zimeondoka kabisa na maji. Kaya zaidi ya 205 zimeingiliwa na maji, wale wananchi wanakosa chakula mpaka saizi wanaomba. Kama unavyoona unakuta unga umepanda bei. Huyu mwananchi ambaye ameingiliwa na maji, amepoteza chakula chake, unga anaotaka kununua umetoka shilingi 2000 mpaka kushika shilingi 3000 na Hivi huyu mwananchi anawezaje kumudu kufanya hiyo kitu? Tumesema hekari zaidi ya 5,000, ina maana mwaka huu tunaenda kukumbana na njaa na barabara zimeharibika, lakini bado mawaziri wamekaa hawatusikilizi vilio vyetu. Sisi hatuhitaji chochote, tunahitaji faraja kutoka kwa serikali. Tunajua kweli hawawezi kutusaidia kwa kipindi hichi, lakini kuna baadhi ya vitu mwananchi akisikia, akimuona waziri amefika, mimi ni mbunge, unaenda unawafariji, lakini kuna mawaziri wapo wanatakiwa wafike kwenye maeneo yetu waweze kuwafariji wananchi. Lakini inafika wakati kuonekana kwamba wananchi wafike hatua wahoji kwamba hao ni Watanzania na wao rais wao ni Mama Samia Suluhu Hassan, na inaleta mantiki kwa sababu ukifika Ulanga baada ya ukifika Mahenge mjini, ukifika Ulanga kilomita 40 mbele unatakiwa kurudi kwa sababu hakuna barabara nyingine. Inawezekana tumesahaulika labda sisi wa Tanzania. Tunazungumza hivi kwa sababu ni mambo ambayo tunakutana nayo kwenye majimbo yetu. Tumekimbiza mwenge, mkimbiza mwenge ameona hali ya barabara zetu, na nimepita mimi juzi tumeona TANROADS wapo baada ya kuona wengi wanafika na vifaa vimefika, lakini havina sababu yote ya kufanya pale. Lakini huyo huyo hao TANROADS wameleta na lori la mapumba ili mwenge upite, lakini wananchi wasipopita sio tatizo, ni kwa sababu mwenge upite. Na maana huyu mtu anatetea tu kibarua chake, hayuko tayari kwa ajili ya kuwasaidia wanaulanga.
Kutokana na malalamiko hayo, tumefanya jitihada za kumtafuta meneja wa wakala ya barabara mkoani Morogoro, Mhandisi Kiamba Alinanuswe, ambapo akawa na mengi ya kueleza ikiwemo vigezo vya kumpata mkandarasi wa barabara hiyo na kudai tuhuma za mkandarasi wake kukosa vifaa vya kufanyia kazi haihusiani nayo.
Mkataba niliosaini mimi ni wa mimi na mkandarasi. Wapi anavipata vifaa ni yeye. Sheria ya kumpata mkandarasi imeainishwa kwenye mwongozo wa PPRA, tunaita Public Procurement Regulatory Authority. Sheria ya mwaka 2023. Ilikuwepo ya mwaka ya nyuma, lakini mwaka 23 imetungwa sheria mpya, kwa hiyo imefuta sheria ya zamani. Kwa hiyo utaratibu wa kumpata mkandarasi ni kwa mujibu wa sheria. Na sasa hivi mkandarasi anapatikana kwenye mfumo, sio kama tunatangaza kwenye magazeti. Nyinyi si waandishi wa habari. Kwa hiyo tunatangaza kwenye mfumo wa NeST, wanatenda, evaluation zote zinafanyika kwenye mfumo, anayepata tenda inafanyika humo, na mfumo ndio unamnotify kumwambia wewe umepata zabuni hii. Sasa hivi mambo yote ya zabuni ni mfumo tu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mkandarasi hata leo nilikuwa naongea na simu, yuko site na ana magreda yote, isipokuwa tulimzuia kuanza kukwangua barabara wakati mvua inanyesha. Huwezi kuanza kuchimba greda barabarani wakati mvua inanyesha, litakuwa tope, hata hiyo barabara haitapitika. Kwa hiyo kitaalamu tunashauri huwezi kuingiza mtambo barabarani wakati mvua zinanyesha. Mitambo iko pale, na kama mtakwenda Ifakara mtaikuta mitambo, kama mtakwenda Malinyi mtakuta mitambo iko Lupiro pale imejaa. Jamani, hiyo sehemu ni mto umeingia kwenye barabara, si kama mnanipata. Ni mto unatembea mto maji yakawa mengi yakamega upande mmoja wa barabara, si kama mnanipata. Si kwamba barabara imekatika. Tulichofanya, mkandarasi akapeleka pale mashine akapanua upande huu wa pili, upande mwingine huu kwa akapanua zaidi. Kwa unaposema barabara iko hatarini kukatika, sisi tupo, si ikatike basi tuione. Nasemaje ipo hatarini kukatika wakati sisi tupo? Tumekwenda tumepanua hapa, mto umekwenda umemega upande mmoja, sisi tumepanua huku. Tumepanua huku na magari yanapita. Mnasemaje iko hatarini kukatika? Na sisi tunaiona. Kwa hiyo sio na mwenge umetoka huko. Jamani, hatujatembeza mwenge wilaya Ulanga. Sisi tumetembeza. Sasa mnasemaje barabara imekatika?